Praise the name of the living God. Hallelujah. Dhambi ni kitu ambayo imetuweka mbali na Mungu. Wakati mwingine tunakuja tunalalamika, tunasema kwamba mambo hayafanyiki sawasawa na vile tunavyotarajia yafanyike. Wakati mwingine tunaomba, wakati mwingine tunalia. Mara mingi katika maisha yetu utapata kwamba tuna seasons nne, na katika haya majira, wakati wa majira ya mavuno, majira ya shibe, utapata kwamba kuna watu ambao hawazingatii sana kumtafuta Mungu. Lakini wakati ambapo kuna ukame, wakati ambapo kuna shida, wakati ambapo kuna balaa, wakati huo ndio wakati ambao watu wanainuka na kusema wacha tumtafute Mungu. Na kuna wale ambao hawamtafuti Mungu, kuna wale ambao wamejiumbia miungu yao. Watu wameunda miungu kwa mbao, watu wametafuta udongo, wameunda miungu yao. Kuna watu ambao wamechukua chuma, wameunda miungu yao. Kuna watu wamewekeza miungu yao kwa vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Kuna watu ambao wamesikia watu wamechukua nyoka wameweka miungu yao. Kuna watu ambao wameweka miungu yao kwa wanyama. Kuna watu ambao wameabudu kazi zao. Kuna watu ambao wamechukua vitu tofauti tofauti na wanaziabudu, zimekuwa ni kama miungu yao. Na kwa hivyo jambo hili linasikitisha sana kwa sababu linafanya Mwenyezi Mungu anauficha uso wake. Isaiah chapter number 59 verses 1 to 3 inasema kwamba mikono yetu imejaa damu. Vinywa vyetu vimenena mambo ambayo hayastahili. Na mambo dhambi kama hizo ndio dhambi ambazo zimefanya Mwenyezi Mungu ameuficha uso wake, hataki kutuangalia mara mbili. Kwa sababu tumekuwa ni watu ambao hatuwezi tukaomba msamaha. Tumekuwa ni watu ambao hatuwezi tukajirudia, tujiulize ni nini ambayo inafanyika, ni wakati gani ambao uwepo wa Mungu uliondoka katika maisha yetu. Ha? Kwa hivyo unakuja unapata kwamba tuna watu ambao walikuwa wanajua uwepo wa Mungu, kuna watu ambao Mungu amewasaidia, kuna watu ambao Mungu amewainua, na wakati ambao Mungu alituinua katika majira yale, tulikuja tukasahau ya kwamba Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo tukakuja tukasahau ile sehemu ambayo Mungu alitutoa. Kwa sababu ya sehemu ambayo tuko siku ya leo, tukasahau mahali ambapo Bwana alitutoa. Na unakuja unapata kwamba ile ni kitu ambayo inaleta aibu sana, ni kitu ambayo inaleta hofu sana, ni kitu ambayo inafanya tunapitia katika mambo ambayo mazingira magumu, kwa sababu tumesahau ya kwamba Mungu ni mwaminifu siku zote na hakuna siku ambayo Mungu atakosea. Kwa hivyo Isaiah chapter number 1 verse 18, Bwana anasema njooni tusemezane, haja zenu zijulikane kwangu. Lakini sisi tumekuwa ni watu wenye kiburi, tumekuwa watu wenye majivuno, tumekuwa ni watu ambao tunaona lakini hatuoni. Tunapotea kwa sababu ya kukosa ile knowledge na understanding, kwa sababu ya kukosa kukua humble, kwa sababu ya kukosa kurudi chini na kujiita na kukimbilia Mungu na kumwambia Bwana, utusamehe makosa yetu. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alifanya makosa mingi, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni wa kuvunjika. Anavunjika, anakimbia mbele za Mungu, anaomba Mungu, anamwambia Bwana unisamehe, mimi ni mkosaji, nimekutenda dhambi. Mama yangu alinichukua mimba katika dhambi. Kwa hivyo ninakuomba Bwana unisamehe, unisamehe dhambi ambazo zilitendwa na baba zangu, nisamehe dhambi ambazo zilitendwa na ndugu zangu, nisamehe dhambi ambazo zilitendwa na wazazi wangu, dhambi ambazo zilitendwa na watangulizi wangu. Kwa hivyo tumuombe Bwana atusaidie yale makosa ambayo tumeyatenda kwa kujua, makosa mengine tumeyatenda bila kujua. Kwa hivyo tumuombe Mungu aweze kutusamehea, na ninakuhakikishia kwamba Mungu ni Mungu mwenye huruma, Mungu ni Mungu mwingi wa rehema, atatusamehea dhambi zetu, atatusamehea dhambi zetu, atatuosha, atatutakata, atatutengeneza, tutakuwa tena watu wapya. Na Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu wa second chance. Hakuna siku ambayo utakimbia kumlilia Mungu na akuache uaibike. Mungu hawezi akakuacha uaibike, mpendwa. Mungu hawezi kukuacha katika hali yoyote ile. Wakati ambapo unamwendea kwa roho na kweli, unamlilia kwa roho na kweli, unamwomba kwa roho na kweli, unamwambia Bwana, ukanisaidia katika hali hii. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Yeye ni Mungu ambaye anafanya njia pasipokuwa na njia. Siku za leo watu wamekuwa ni watu wenye kiburi, watu wamekuwa ni watu wenye majivuno, watu wamekuwa ni watu ambao wamechukulia dhambi ni kitu ambayo ni ya kawaida. Dhambi ambayo inafanya Mungu anakaa mbali na sisi. Na unapata ya kwamba tunaishi maisha ambayo ni ya kung'ang'ana. Tunang'ang'ana ni kwa sababu hatujajenga uhusiano wetu na Mungu. Tunang'ang'ana kwa sababu tumejitoa, tumeona ya kwamba tunaweza kufanya mambo yote kwa akili zetu na kwa fahamu zetu.
Hakika ni lazima turudie Mwenyezi Mungu, tumlilie na tumuombe, tumwambie, "Ee Bwana, utusaidie katika hili." Eh? Na kuhakikishia kwamba Mungu ni mwaminifu, atatusaidia. Atanisaidia mimi, atakusaidia na wewe, atasaidia na jamii yako, yale mahitaji ambayo unahitaji Bwana atayafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninakuomba siku ya leo, ndugu yangu na dada yangu, tuwe ni watu ambao ni wa kutubu, tuwe ni watu ambao ni wa kuomba msamaha, tuwe ni watu ambao ni wa kutembea katika utauwa siku zote. Tutembee katika holiness kama vile Baba yetu ni mtakatifu, na sisi pia tujaribu kutembea katika utakatifu. Na kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninakuhakikishia kwamba tutaweza. Hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Unapata kuna watu ambao wamefanya mambo ama wazazi wao walitangulia wakafanya mambo ambayo yalikuwa ni machukizo mbele ya Mungu. But unakuja unapata ya kwamba Mungu, wakati Mungu anatafuta mtu mmoja aweze kuokoa ile jamii, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye upendo. Mungu ni Mungu ambaye anatupenda sote. Mungu hajawahi penda mtu ama hajawahi taka mtu hata mmoja aangamie. Na kwa hivyo unaona Mungu aliweza kumuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba mwanadamu na shetani akakuja akaingia kati, akaleta confusion, akaweza kumpoteza mwanadamu kidogo. Mungu kwa upendo wake alio nao juu ya maisha yetu aliweza kumtoa mwanaye Yesu Kristo. Akaja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe. Na wakati Yesu Kristo alikufa msalabani, alisema yote yamekwisha. Wakati alisema yote yamekwisha, akasema tutazamie msalaba. Kwa hivyo siku ya leo wakati ambapo tunautazamia msalaba ni wakati ambao inaonyesha kwamba tumesurrender na tunakubali ya kwamba tutaishi sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dhambi iwe mbali nasi, tukae mbali na dhambi, tufuate njia ambazo Bwana ametuamuru tuzifuate. Romans chapter number 12 verse 2 nasema ya kwamba tusienende kulingana na pattern ya dunia hii. Tukae sawasawa na pattern ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Kukaa sawasawa na pattern ni kufuata sawasawa na venye Mungu anataka tukae. Wakati anasema kwamba tutembee katika utakatifu, ya kwamba wakati ambapo anasema tusiabudu miungu mingine, wakati ambapo anasema tusiboost, tusijisifu kwa sababu ya zile vitu ambazo tuko nazo, tumtegemee yeye kwa sababu yeye ndiye Mungu, kwa sababu yeye atatusamehea dhambi zetu. Wapendwa, tusiruhusu dhambi ituweke mbali na Mungu. Tusiruhusu dhambi ituweke mbali na Mungu. Ninawaomba sana, hilo ni ombi langu mimi. Ninakuomba wewe na mimi tuwe ni watu ambao ni mashujaa, watu ambao tutasimama katika imani, watu ambao tutamwabudu Mungu peke yake, watu ambao tutamtegemea Mungu hata wakati ambapo tunaanguka, tunasimama na kumtegemea huyu Mungu kwa sababu yeye ni muweza wa vyote. Haleluya! Tumtegemee Mungu peke yake siku zote, iwe ni mchana, iwe ni usiku, katika majira yote, katika majira magumu na katika majira mepesi, katika majira ya furaha na majira ya huzuni, tumtegemee huyu Mungu kwa sababu Mungu habadiliki. Mungu atabaki kuwa Mungu siku zote, wapendwa. Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Bwana akubariki sana unapomtegemea Mungu, unapotubu dhambi zako, wakati ambapo unakubali kutembea katika utauwa, wakati ambao unakubali kutembea katika utakatifu, turuhusu neno la Mungu likawe ni taa ya miguu yetu. Bwana asifiwe. Ubarikiwe sana na kupenda sana na Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Amen.